Vile tu ulikuwa unahubiri. Sasa somo la utatu imemsumbua kwenye mji, na hiyo somo imekaa ni imeleta shida sana kwenye dhehebu la Seventh Day. Sasa ile kitu ilitokezea, mwanaume akainua mkono. Hata nafikiri nikisema jina kuna wenye wanafanya Bible study na yeye, anaitwa John Nguruchana.
John. Mchana.
Nguruchana aliuliza swali, mwalimu, ninapenda tu unieleweshe Trinity, hii Trinity, hii utatu.
Daktari ya unit. Trinity.
Hii utatu hii inasimama wapi? Kwa sehemu gani ya hii kanisa? Sikia kanisa imeji wapi? Mwanaume amesimama mbele karibu na mchungaji. Sawa. Hapo sasa unajua sasa kila mtu ametoa macho. Yaani hujui nini kitatokezea. Kusema ukweli, kama ni ujumbe, hii yenu inapasha moto wapi? Huko. Mnahubiri hapo? Sasa hakuja hapa. Alijuaje tuko na hiyo ujumbe hapa? Lakini ana habari kuhusu utatu kwamba hapa siko sawa.
Tatu.
Alipouliza swali, imagine wewe mchungaji tu vile uko hapo hivi. Wewe unaweza kunirifaa mimi kwa kitabu ya Genesis? Useme kwamba jibu linapatikana kwa Genesis 1:1 hata kama sijui kusoma. Hata ikasomwa tukiwa na nani? Huyu tumekuwa anaanzia ati nini? Leo nilimweka hapa.
Ni kweli. Ni kweli.
Nikaambia bwana, kuna vitu unajua na kuna vitu marafiki yako unasema kwanza Victor si hapa hapa. Anasema ni rafiki yake. Na kuna vitu anaziona. Nikasema kuna vitu unaziona, unafaa pia kuzisikiza. Mimi nakuwa tu mnyamavu lakini siongeangi. Lakini wakati imetoka inalifukana. Sasa John aliuliza hii swali, umewahi sweti wewe mchungaji mbele ya meza? Tena ukatoa hivi. Unajua umehang, una fungu la kurudishia yule kanisa limesema ta. Sasa unajua jibu haikutoka. Ama hiyo Genesis 1:1 inaleta hiyo. Si unaona kuna kitu ilibaki. Akarudisha pia Wakorintho wa kwanza 4:1. Sasa nikajua amehama. Sijui ameenda family life. Hata ukisoma utaona kama haita sense na hiyo. Mimi sio msomi lakini kuna vile nakamata moja moja. Yangu iliisha. Unasikia kuna mzee ati kuna mwenzangu alitoa ushuhuda. Akasema ng'ombe ilikula kitabu yake. Sasa masomo ilifanya nini? Iliisha. So ile kidogo ambayo Mungu ameneemesha mtu kuongea ni ile anaelewa bila uoga, anaambia tu kweli kitabu ilikuliwa na ng'ombe, ndio maana mimi nafanya boma ya mtu najishikilia wapi? Hapo.
Ndio watoto wangu wasome.
Anauia ushuhuda. Ndio watoto wafanye nini?
Wasome.
Wasome. So hata mimi niko kwa hiyo class. Na ni furaha ng'ombe ilibeba. Yangu upepo ilibeba ubao. Yangu si ya ng'ombe, yangu ni upepo ilibeba ubao, ilipokimbisha ikaishia hapa IC. Na tulikimbishana hapa hivi, ikaenda ikaenda mpaka leo 97. So ukweli funzo la utatu ni vile kambi limeisha. Jibu hakuna. Ni somo ambayo ilileta uzito. Mtu wa pili, unajua mtu anaitwa Natoto. Nani anajua Natoto?
Watoto.
Wa Canaan.
Mwanamke.
Yes.
Rose.
Huyo wa kwaya huyo. Aliuliza akasema, mchungaji, hiyo swali ambayo ndugu ameuliza ina uzito. Kwa mfano mimi nina kijana anaitwa nani? Huyu kijana yake huyu sijui anaitwa nani huyu?
Wanashiriki naye.
Dadi, kijana yake huyo mkubwa. Huyu ameitwa Esto. Alimuuliza swali. Inawezekanaje tuwe na Mungu watatu ili hali Mungu wetu ni mmoja?
Mmoja.
Mama, tunaenda wapi? Alisema, pastor, hii ni serious. Unafaa kufanya nini? Kujibu. Utueleweshe. Ndio tutoke hapa vizuri. Kwa sababu hii kitu imechukua watu
Nimechukua watu wengi.
imechukua watu wetu na hawako hapa. Unajua sasa kila mtu amekaa hivi.
Wameenda.
Kumbe kuna baridi pia mchana wakati jua inawaka. Wewe unaona paka pastor anatoa handkerchief na hakuwa na jasho wakati alikuwa anafanya family life. Unajua alikuwa anaongea tu, anaongea tu. Huyo kijana akambongo hapo karibu. Wakati nasema hivyo, wakati tu mnafunza watu wengine unafaa uwe ready. Lakini ndugu alikuwa anataka kujua mimi niko wapi kulingana na vile mimi naona. Sababu sasa hata mimi sasa picha yangu sioni kama siko huko. Mimi nilitoka kitambo.
Lakini inacheza kivyangu. Kuna kitu najua vile nafanya. Kuna vile nanacha. To silence but iko.
Iko sawa, iko sawa.
Unaona hii maneno? So watu wa Mungu, ujumbe wa Amua iko tayari.
Wacha.
Kwani unaona nakuja namna gani? Si kuna watu hapa? Inakuja nazidi tu kuongeza mdogo mdogo. Mwenye ameshinda hapa na atapeleka ujumbe.
Amen. Amen.
Yeye na afanya sehemu ya. Sasa hiyo ujumbe wa kusema ondokeni tukafanye injili. Si unaona Yesu ametuma watu. Si mimi na wewe.
Ondoka.
Sasa mimi nimejileta, nikamleta, nikamleta. Si unaona hiyo network iko? Yeye aondoke na aende apeane ujumbe. Sasa aoneshe pia mwangaza iko wapi?
Wapi?
Unaona hiyo? Kwa hivyo watu wa Mungu, hiyo kazi iko. Kwa hivyo hiyo jibu haikutoka. Na imebaki ikiwa rumors. Kidogo kidogo wachungaji kama wewe na mwenzako mkakutana pale, hata dakika haikuisha, mlikaa chini. Ile waka kiti. Kuna kitu mliongea lakini hata maji mkakamata. Mkono na kaka kala kala kala. Yaani tukajua basi imefika. Yule jamaa kuna ile inaitwanga kamkunji ndogo. Ukiitwa kuna vile unapelekwa nyuma ile preparation room.
Nyuma huko. Nyuma ya hema.
Unaweza pelekwa nyuma ya hema, mambo yako walichunguza hiyo maneno sana. Lakini kijana ni kama alipita chini. Alipita chini na sikumuona. Lakini sasa tulitoka ndani ni kama ali break. Katoa hiyo gia haraka haraka. Sasa kutoka wakati tulitoka. Sasa ndio tukasema si jamaa ndio ule jana kwa ile bonde.
Tukakutana.
Kwa hivyo tukashukia hapa. Sasa tukaenda pale kwa shule. Ukaenda kwa shule nikammaina zivi. Wewe ni aje? Si ulikuja pande hii tusalamiane angalau. Nikamwambia ndugu ubarikiwe. Nikamwambia ndugu ubarikiwe. Ama sikusema.
Msema.
Unaona hiyo vitu? So kuna kitu inagonga ingine wapi? Na wale ambao mnafanya Bible study na huyo ndugu, msiende na ile speed yenye mnataka ku haraka haraka. Mnachonga tu. James, wakati unatupata msitugonge haraka. Una nini tu? Unafuata tu wewe. Ya, kama ile siku uliniwekea kamoja, nikaona siku hiyo dunga ni kama bado haijashika betri. Lakini nikajua hapa matengenezo anatengeneza. Mbarikiwe, mimi namaliza.
Amina.